Uamuzi umetolewa kwamba Wakenya wataendelea kutozwa ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kesi iliyokuwa inapinga uhalali wa ushuru huo. Majaji waliosikiliza kesi hiyo wameshikilia kuwa sheria iliyobuni ushuru huo ilizingatia matakwa yote ya katiba.
Serikali ya Rais William Ruto imepata afueni baada ya majaji watatu wa Mahakama Kuu kuidhinisha msingi wa mradi wake wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu nchini. Majaji hao watatu wametupilia mbali kesi sita zilizokuwa zimejumlishwa kupinga uhalali wa sheria ya nyumba za bei nafuu.
That means is that the petitions as consolidated fail and we have dismissed them. We have given an order that each party bears own costs of the petitions as consolidated.
Mahakama imeshikilia kuwa sheria hiyo ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu haikukiuka katiba na kuwa shughuli ya kupokea maoni ya wananchi kabla ya kubuniwa kwa sheria hiyo ilizingatiwa ipasavyo.
The Senate demonstrated that it acted transparently in documenting and considering public input. This reinforced the fairness principle. Taking into account the principles set out above under Article 159 on the burden of proof, and in particular Article 159 of the Constitution on interpretation of the Constitution, we are satisfied, therefore, there was adequate public participation before the enactment of the Affordable Housing Act.
All land management must fall under the charge of NLC. It is therefore our finding that Section 41 of the Affordable Housing Act is not in conflict with Article 67 of the Constitution, as it provides that the use of public land shall be aligned with the Land Act.
Aidha, majaji hao waliidhinisha utozaji wa asilimia 1.5 ya mapato ya wafanyakazi pamoja na asilimia 1.5 nyingine inayotozwa waajiri, wakishikilia kuwa bunge lilikuwa na mamlaka ya kuamua kiwango hicho na kuwa utozaji huo hauna ubaguzi. Aidha, walikubaliana na serikali kuwa anayefaa kukusanya pesa hizo ni kamishna mkuu wa mamlaka ya utozaji ushuru nchini KRA. Wanaopinga utozaji wa ushuru huo wameapa kuelekea katika mahakama ya rufaa kukata rufaa. Vincent Oduor, NTV.